Wafanyabiashara katika soko la Garissa wanalalamika kuharibika kwa eneo lao la biashara na mwekezaji mmoja wa kibinafsi baada ya kubomoa vibanda vyao bila kuwapa ilani yoyote. Kina mama hao sasa wanalazimika kufanyia biashara zao kwenye jua, hali ambayo imefanya baadhi ya bidhaa zao kuharibika haraka. Wanataka manispaa ya kaunti hiyo kuwapa eneo mbadala la kufanyia biashara. Hata hivyo, meneja wa manispaa hiyo Mohamed Hassan amepuuzilia mbali madai ya kina mama hao akisema walikuwa wanafanya biashara yao kwenye barabara iliyotengewa kutumika wakati wa dharura na walioondolewa baada ya mwanakandarasi kurejea kazini.
Hii ilikuwa soko ya matunda kutoka huku mpaka barabarani, lakini sasa ghafla ghafla tumekuta watu wanasema hapa ni kwao, ni parking yao. Wamekuja wakatuvunjia usiku, wanavunja, wanatupa vitu zetu barabarani, wakajenga hizi bila hata kutupatia notice, bila hata kutuambia. Tukikuja tunakuta vitu zetu zindizi, unaona zinachomeka hapa, najua wamejenga, unaona hata wamejenga mpaka lights ziko ndani. Ndio alikuja akasema hapa ni barabara ya government kwa sababu kuna barabara hapa, lakini sasa mwenye amejenga hizi vitu anasema ati hapa ni parking yake. Sasa tunashindwa tufanye nini?
Tumechukua mikopo, mikopo ni ya serikali na lazima uchukue ufanyie kazi na urudishe, mwenyewe anakungoja. Sasa leo tumesukumiwa sukumiwa namna hii, sisi mikopo ya serikali tuichukue wapi? Kama sisi hatuna haki, serikali ituambie kuna sisi hatuna haki.
Ofisi yangu hakuna mtu alikuja kucomplain kuhusu amevunjwa stori yake ama ameharibiwa mali yake. Ile kitu sisi tunajua kulikuwa na ujenzi wa barabara ilikuwa inaendelea pale na contractor alikuwa amesimamisha kidogo for some times, lakini sasa aliporudi I think walikuwa wamechukulia pale kama contractor alikuwa amewacha kazi. Sasa nafikiri vile contractor alirudi akaanza kuwatoa kwa barabara, ndio sasa nafikiri wanasema wamekuwa displaced.